Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Msaada wetu katika jina la Bwana
Aliyeumba mbingu na dunia.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Tuombe. E Bwana Mungu wetu Mwenyezi, tunakuomba upende kubariki nyumba ya wahudumu wanaohudumia mapadi wako hapa parokiani, wanapokaa mahali hapa na wanapofanya shughuli zao mbalimbali za kuhudumia mapadi na mazingira ya nyumba ya mapadre, waweze kufanya hivyo kwa uhakika, wakiwa wanajitoa sadaka kikamilifu na kuonyesha ukamilifu kamili katika kazi wanayoifanya. Na wanapofanya hivyo kwa heshima ya jina lako takatifu na kwa heshima ya kanisa lako, waendelee kuwa na afya mwilini na rohoni, wakuombapo waendelee kuwa na nguvu ya kushinda kila lililo ovu, wawe na unyenyekevu, wawe na upole, washike daima amri zako, wakushukuru wewe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na baraka ikae mahali hapa na katika nyumba hii na kwa wale wote watakao kuwa wanaishi hapa na watakaotembelea hapa, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo tunakata sasa utepe wa nyumba hii ya wahudumu kuashiria kwamba pia tunafungua sasa hapa jiwe la msingi. Tunaomba katibu wa askofu asome maandikwaje.
Nyumba hii ya wahudumu imebarikiwa na kuzinduliwa na Mhashamu Baba Askofu Ludovick Joseph Minde ALSP OSS, Askofu wa Jimbo Katoliki Moshi, leo tarehe 14 mwezi wa 10 2023.
Makofi na vigelegele. Na tunafungua mlango sasa. Amina. Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, uzao wa tumbo lako amebarikiwa. Mtakatifu Mama wa Mungu, sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na sasa na siku zote na milele. Amina. Moyo mtakatifu wa Yesu, Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu, Mtakatifu Yosefu mlinzi wa Kanisa Katoliki, Mtakatifu Agnes msimamizi na mwombezi wa parokia yetu, malaika na watakatifu wote wa Mungu, Bwana awe nanyi, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nyumba ni nzuri sana, tunakupongeza sana Baba Paroko, kamati tendaji na wale wote watakaolala huko tunawapongeza. Mtalala mahali pazuri sana, lakini angalieni msiache misa asubuhi kwa ajili ya kulala vizuri. Basi mubaki na amani ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.